Aha. Naam.
Manake wewe unavyoniona Sheikh sasa hivi, Sheikh Rashid, unaona wanavyosema ulama, ma scientists, wewe unaniona only 20%, pasenti 20 ya Hemedi sasa hivi.
Naam. Allahu akbar. Aha.
Pasenti 80 iko ndani hauoni.
Allahu akbar. Ina maana yaliyodhihirika ni machache mno kuliko yale ambayo yamefichama.
Sende yanaonekana.
Allahu akbar.
Ndio maana ukienda kuongea na watu na hasa hasa watu hawajui, ujue kama pasenti 80 wa vitu hauvioni wewe. Inawezekana na hasira, inawezekana kagombana na mke wake, inawezekana kuna siku moja ile ile situation alitokea ikamtokea ikawa vibaya, kwa hiyo anarudia tena, kwa hiyo vitu vyote vile vinakuja.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo hisia yako au ile situation uliyopitia kabla ni sababu sengine vipi wewe utakuwa ikikutokea tena, yani tuseme.
Naam. Naam, naam, naam.
Ndio maana sengine unaona mtu unamsemesha anakujibu vibaya, au ukiona mtu ana ndevu refu anakuwa hapendezewi kwa ajili, inawezekana siku moja labda alimfokea au alimsemesha vibaya, kwa hiyo ikawa ndio ni hivyo, akiona hicho kitu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni hisia yako, zile mashair ndio ni sababu za vitu unavyofanya wewe na vitu unavyosema.
Ndiyo. Naam. Hili nimependa sana mimi la 2080, kama utaniruhusu niliite hivyo, la 2080. Hisia, yani mtu unakuwa umemtambua 20% tu. Zile 80 labda zitakwenda katika hadithi ya Mtume, yani mfanyie ndugu yako Muislamu nyudhuru 70. Ya, ina maana katika lile 20 unaloliona huone likawa labda ni 20 tu, lakini 80 ana wema wake na mazuri yake na mambo yake.
Naam. Yeah. Na mazuri yake, mabaya na mazuri yani.
Naam.
Yani kuna vitu vingi yani, maana binadamu vitu vingi vinamfanya yeye awe binadamu.
Naam, ndio.
Yani wanasema wenyewe watu wa science wanasema ni kama ile jabali la baridi, iceberg wanasema zile.
Bila shaka.
Unajua ukienda nani hizi jabali za baridi unaona tu 20% ya lile jabali, lakini ile 80% liko ndani ya maji, chini ya maji.
Allahu akbar. Naam.
Ndio ni binadamu.
Ndio.
Ndio maana ukimwona mtu unaambiwa msemeshe vizuri kama ulivyosema, akikujibu vibaya mpe, yani kama inawezekana sio ni yeye.
Nyudhuru.
Au saa ingine mtu wewe unamjua vizuri, lakini siku hiyo inamtokea kitu.
Naam.
Kwa hiyo unamuona tu hivi anacheka labda. Unaweza kuniona sasa hivi mimi nacheka, lakini kuna vitu ndani vingi hauvijui.
Allahu akbar.
Shekhe wewe unamsemesha vizuri, lakini mashallah labda kuna vitu vingi vinakushughulisha, lakini wewe unajiweza kujicontrol. Ndio maana unamuonesha mtu wewe uko na tabasama na unaongea vizuri.
Naam.
Kwa hiyo hicho kitu sana muhimu kufahamu kwa binadamu.
Naam, naam. Naam.
Wewe unaona ni ile pasenti 20 tu, pasenti 80 hauoni.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Ndio maana hata kwenye dawa naambia msemeshe mtu vizuri. Inawezekana mtu kakubali Uislamu, lakini familia yake wote wanasema tutakuwa. Ndio maana unaona yuko anasema la, nifanye nini?
Taweza vipi kufanya mzani ya Naam.
Nitaweza vipi? Haya maswali zote wewe hauyaoni. Sio kama inaandikwa anauliza swali fulani inamzunguka akilini.
Yanamzunguka akilini. Naam, naam, naam.
Kuna ile ghadhab, kuna tawattur, kuna mambo mengi wanaita Kiarabu infialat. Unafahamu?
Hisia ambazo ni hisia hasi ambazo zamtokea mtu katika.
Hasi, exactly.